Wa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na kutuweka hapa leo na kutuwezesha pia kukutana kwenye kikao hiki cha kuhakikisha kampeni ya awamu ya pili ya utoaji wa chanjo ya matone kwa ajili ya kinga na ugonjwa wa polio inatekelezwa kwa ufanisi katika mkoa wetu. Nichukue fursa hii pia kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuhakikisha jamii ya Tanzania inakuwa salama na hatimaye kutokomeza vifo na ulemavu wa watoto. Lakini bado tuna wajibu mkubwa wa kuhakikisha bado tunapambana, kwa sababu mlisikia Mheshimiwa Rais juzi kwenye kikao chake cha kuzindua ripoti ya tafiti, mikoa mingi bado ipo kwenye udumavu, na nashukuru mkoa wetu haukutajwa kwenye udumavu. Ingaje mkoa wetu tumeongoza kwa jambo moja, mmemsikia juzi, jambo baya sana. Nimeona bora niliseme hapa, wote tushikane mkono pamoja tukapambane mimba za utotoni. Nimelichomekea hapa kwa sababu nimeona nitakuwa nalichomekea mahali popote, maana yake Mheshimiwa Rais amesema lazima tukalifanyie kazi. Mimba za utotoni, ndugu zetu maaskari na nafasi kubwa sana, walimu. Yuko wapi afisa elimu? Hayupo. Walimu mashuleni mnatakiwa mtuambie, mtoto aki drop out kutokana na mimba, make sure tunampata muhusika. Ni lazima tu set examples. Sawa? Huko mashuleni huko ndio itatusaidia, kwa sababu kama watoto watakuwa na kosa shule, tunapata dropouts mashuleni kwa sababu ya wajinga wachache, naita wajinga ambao wanataka kutuharibia watoto. Ni lazima tuhakikishe tunawakamata na hatua za kisheria zinachukuliwa dhidi yao ili kutoa fundisho kwa wengine. Ni lazima tuondoke hapa. Yaani badala ya kuongoza kwa mambo mazuri tunaongoza kwa mambo mabaya, haiwezekani. Ni lazima tukae chini na tujitafakari. Ndugu wajumbe, leo tumekutana hapa kwa ajili ya maandalizi ya kujadili namna bora ya kutekeleza kampeni awamu ya pili ya utoaji wa chanjo ya polio ya matone kwa watoto wote wenye umri chini ya miaka 8 katika mkoa wetu. Pia niwapongeze kwa ushiriki wenu katika kampeni ya awamu ya kwanza, kwani juhudi zenu zilituwezesha kutekeleza awamu ya kwanza kwa mafanikio makubwa ambayo tuliweza kufikia watoto takriban 478,000 kati ya watoto 402,000 tuliowatarajia, sawa na asilimia 118.7. Hayo ni mafanikio makubwa sana, na hivyo naomba tujipongeze wote. Ni imani yangu kwa awamu ya pili tutaendelea kufanya vizuri. Tujipongeze. Na mganga mkuu, hongera sana na jitahidi sana. Let us keep this up. Tukifanya hivi katika nyanja zote, hatuwezi kuwa tunaongoza kwenye mambo ya ajabu ajabu. Lengo la kampeni hii ya chanjo ya polio ya matone ni kuhakikisha tunazuia kuenea kwa ugonjwa wa polio nchini. Kampeni hii ina lengo la kuongeza kinga kwa watoto wote kwa kuwapatia chanjo ya matone ya polio hata kama wameshapata chanjo hiyo awali. Na narudia, hata kama walishapata chanjo hiyo awali. Itakumbukwa kuwa hivi karibuni nchi za jirani zimekumbwa na mlipuko wa ugonjwa wa polio, nchi hizo zikiwemo Malawi, Zambia, Burundi na Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Vile vile nchini kwetu Tanzania, kwenye mkoa wa Rukwa tulipata kisa kimoja ambacho kuna mtoto ambaye aligundulika na ugonjwa huo. Ndio maana kuna umuhimu sana wa kuhakikisha kwamba chanjo hii tunaisimamia inafanyika kikamilifu na kwa weledi. Kampeni ya utoaji wa chanjo ya matone ya awamu ya pili itafanyika kuanzia tarehe 2 hadi tarehe 5 Novemba, kwa maana mwezi ujao, hivi karibuni tu, ambapo walengwa tunaowatarajia kuwafikia ambao ni watoto wenye umri wa chini ya miaka 8, ambao ni takriban tunatarajia kuwafikia watoto 478,000, ambao kimsingi ni wale wote tuliowafikia awamu ya kwanza. Kampeni hii itaendeshwa kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo wananchi, wazazi, walezi, mashirika mbalimbali ya kiserikali na sio ya kiserikali, madhehebu ya dini, watu maarufu na viongozi wa serikali za mitaa. Hivyo Sisi kama viongozi tunatakiwa kuwahimiza wananchi popote tulipo wahakikishe walengwa hawa wanapatiwa chanjo. Kwa hiyo wote tunahusika, wazazi, mtu mmoja mmoja na makundi mbalimbali, mashirika, taasisi za serikali kama tulivyosema. Kwa hiyo ina maana kama mmoja mmoja tukishirikiana na mmoja mmoja ndio unasababisha kujenga kundi. Kwa hiyo tunaweza tukajikuta awamu hii tunaweza tukajikuta hata asilimia ile tuliyofikia 118 tukaizidi, na ndio lengo letu kubwa. Katika kutekeleza kampeni ya chanjo zitatolewa katika kutekeleza kampeni hii chanjo zitatolewa katika vituo vya kutolea huduma za afya, mashuleni na vituo vingine vitakavyotengwa. Aidha, njia nyingine itakayotumika ni kwa watoa huduma kupita nyumba kwa nyumba na maeneo yote yenye watoto wenye umri chini ya miaka 8 kama mashuleni na kadhalika. Hivyo, ili kufikia malengo ya kampeni hii, ninaomba tukawahamasishe wananchi wote wakiwemo wazazi au walezi ili waweze kutoa ushirikiano kwa watoa huduma kwa lengo la kuhakikisha walengwa wanapata chanjo kama katika siku ambayo watoa huduma za chanjo watapita katika maeneo yao. Hii ni muhimu sana. Watu wakiwa na taarifa, watu wakiwa na utayari, itawasaidia wao kujiandaa na hawezi kuona kama ni kitu kigeni. Na tunatakiwa tuwashawishi, kwa sababu watu wengine walishaanza kusema chanjo zinahusishwa na mambo mengine, mara sijui kuua kizazi, mara sijui kufanya nini. Kwa hiyo tunatakiwa mara nguvu za kiume, mara sijui kimetokea kitu gani. Tunatakiwa tuelimishe wananchi waelewe serikali ina nia njema na kizazi, watoto wetu kwa mfano wasipopata chanjo tukawakinga mapema, hapo mbeleni hatutakuwa na kizazi kingine, tutakuwa yani taifa litakufa, nguvu kazi itakuwa halipo na maendeleo ya nchi yetu yanaweza yakarudi nyuma. Aidha, natoa wito kwa wataalamu kuimarisha usimamizi wa kampeni hii na utoaji huduma wa chanjo kipindi chote ambacho tumekitaja. Lakini pia tukumbuke, kila tone la chanjo ya polio mkinga mtoto dhidi ya ulemavu na kifo. Mpeleke mtoto apate chanjo. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza na karibuni sana. Asante.